Naibu Gavana Kaunti ya Mombasa Daktari William Kingi amehudhuria mkutano wa uwezeshaji wa wanawake eneo bunge la Mvita. Kingi akijipigia debe kama mrithi wa kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa katika chaguzi za mwaka ujao.
Kwa hivyo mimi katika ile serikali yetu ambao sitaitengeza mimi mwenyewe, tutaitengeza sote sisi hapa. Ndio maana nasema leo nimekuja hapa Mvita, nimesema lazima tuangalie kwamba tumezungumza na kina mama.
Vile vile Kingi amesisitiza kuwa mojawapo ya ajenda zake kuu atakaposhika usukani ni kuwawezesha kina mama katika jamii.
Wakina mama ni wafanye biashara, au kama si wafanye biashara, mnataka kufanya biashara, sio? Lazima tuweze kuwekeza pesa kwa kina mama waweze kuanza kufanya biashara zao ndogo ndogo, si ndio? Hizi tenda za serikali, unajua kuna kitengo cha katiba ya Kenya inasema biashara zote za kaunti na vitengo vya kiserikali 30% iende kwa kina mama, vijana na wanaoishi na ulemavu. Si mnajua hiyo? Leo hii mimi nawahakikishia, tukiweza kushikana mkono, tushike kile kiti, hicho kitengo cha kisheria ya katiba yetu ya Kenya tutaweza kukitimiza, na nyinyi wakina mama mtapata biashara ndogo ndogo, mtapata biashara ndogo ndogo. Hizi zile tenda za kaunti pia nyinyi mtapata haki yenu, sawa sawa.
Aidha, Kingi amesema kuwa katika serikali yake afya ataipa kipaumbele kwa kuhakikisha kila hospitali ina dawa.
Mambo ya afya ni muhimu katika jamii yoyote ambayo inataka kuendelea. Hatuwezi kuwa na afya duni. Leo hii ndiyo tumewekeza pale Coast General Hospital, na ni hospitali nzuri karibu kuliko hospitali zozote zingine hapa Kenya. Lakini ile afya atakana pia tuipeleke kule mashinani. Hizi kliniki za hapa za serikali lazima ziwe na madawa, lazima ziwe na watibabu ambao wanajielewa kufanya kazi yao, si ndio? Lazima tuangalie mambo haya ya afya tumeyapatia kipaumbele pia. Leo hii mimi nimesema sitazungumza siasa, nitazungumza sera za kuweza kugusa wananchi wa kawaida kule mashinani.
Michael Mionga, CNTV, Mombasa.